Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kustaka ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, ni nasaha yangu ndogo tu kwamba unakutana kwamba kuna maneno madogo tu ambayo unaweza ukayatumia. Haya maneno kwanza utakuwa umepata msamaha kwa Mwenyezi Mungu, na itakuwa ni bahati ya wewe kuondolewa shida na tabu ambazo yumo ndani yake. Kumbuka maneno ya Yunus alayhi salatu wassalam, alipomezwa na nyangumi alitamka maneno akasema, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Mwenyezi Mungu, hakuna mola apasio kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe, utakasifu ni wako Mwenyezi Mungu, utakasifu ni wako, hakika yale niliyoyafanya nimedhulumu nafsi yangu. Nini kilichofuatia? Mungu alimsamehe, baadaye nyangumi ikamtema, na Allah alijigamba akasema, kwa kumalizia akasema, walaula an kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Laiti asingelikumbuka akanitakasa, angelieshi ndani ya lile tumbo la nyangumi mpaka siku ya Kiyama. Kumbuka kuwa unaomba msamaha pindi unapomkosea Allah ili akuondoe katika matatizo kama alivyomuondoa Nabiullahi Yunus alayhi salatu wassalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.